Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Basi tunamshukuru Mungu kwa vipindi vyote ambavyo vimekwisha pita,
We thank God for all the events that have passed,
na tunaendelea tena na vipindi vijavyo.
and we continue with the ones that are upcoming.
Na kwa kipindi hiki tunaenda kukaribisha kwaya yetu Ebeneza kwa ajili ya nyimbo mbili.
And at this time, we're going to welcome our choir Ebenezer for two songs.
Karibuni na Mungu awabariki.
Welcome and may God bless you.
Kumbukumbu la Torati 30, Kumbukumbu la Torati 30, 15 20, 15 hadi 20, 15 20, 15 hadi 20.
Panasema chagua uzima, uwe hai na uzao wako. Panasema chagua uzima, uwe hai na uzao wako.
Kumbukumbu la Torati 30, Kumbukumbu la Torati 30, 15 20, 15 hadi 20, 15 20, 15 hadi 20.
Panasema chagua uzima, uwe hai na uzao wako. Panasema chagua uzima, uwe hai na uzao wako. Tii sauti yake na kushikamana naye, huo ndio uzima wako na wingi wa siku zako. Tii sauti yake na kushikamana naye, huo ndio uzima wako na wingi wa Zako.
Umpende Bwana Mungu wako baba, umpende Bwana Mungu wako mama, umpende Bwana Mungu wako kaka, umpende Bwana Mungu wako dada.
Apate kukubariki katika nchi yako, apate kukubariki katika nchi yako.
Umpende Bwana Mungu wako baba, umpende Bwana Mungu wako mama, umpende Bwana Mungu wako kaka, umpende Bwana Mungu wako dada.
Apate kukubariki katika nchi yako, apate kukubariki katika nchi yako. Uingiapo uimiliki, uingiapo uimiliki, uingiapo uimiliki, uingiapo uimiliki. Tii sauti yake na kushikamana naye, huo ndio uzima wako na wingi wa siku zako. Tii sauti yake na kushikamana naye, huo ndio uzima wako na wingi wa siku zako.
Mwana w'Imana agiraze.
Umwana w'Imana agiraze.
Kujana ishengero yacunguye.
Kujana ishengero yacunguye.
Reka ikibi inshuti yanje, Yesu araje.
Reka ikibi inshuti yanjye, Yesu araje.
Reka ikibi inshuti yanje, Yesu araje.
Reka ikibi inshuti yanjye, Yesu araje. Yesu araje, Yesu araje. Nawe muzi ngurashije n'umubabaro n'amarira menshi no kujyana icyazamenyo. Yesu araje, uwaraje, nawe muzi ngurashije umubabaro n'amarira menshi no kujyana icyazamenyo.
Reka ikibi inshuti yanje, Yesu araje.
Reka ikibi inshuti yanjye, Yesu araje.
Reka ikibi inshuti yanje, Yesu araje.
Reka ikibi inshuti yanjye, Yesu araje.
Abanyakibi bose bazo rirabatakamba.
Abanyakibi bose bazo rirabatakama.
Abanyakibi bose bazo rirabatakamba.
Abanyakibi bose bazo rirabatakama.
Abamwakiye bose bazo ririmba haleluya.
Abamakiye bose bazo ririmba haleluya.
Abamwakiye bose bazo ririmba haleluya.
Abamakiye bose bazo ririmba haleluya.
Abamwakiye bose bazo ririmba haleluya.
Abamakiye bose bazo ririmba haleluya.
Abamwakiye bose bazo ririmba haleluya.
Abamakiye bose bazo ririmba haleluya.
Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tutaenda kuingia tena kwenye kipindi cha sadaka.
We're going to go into offering.
Tutaomba wale wanaohusika na sadaka waweze kuwa tayari,
We ask those associated with offering to be ready.
na tutaenda kukaribisha Ambassador Band waende kutuimbia na Mungu awabariki.
And we're going to welcome Ambassador's Band to sing, and may God bless you.
Anatawala mbinguni na duniani Baba, anatawala mbinguni na duniani Baba, yeye ni wa milele.
Aliyekuwepo, aliyepo, na atakayekuwepo. Aliyekuwepo, aliyepo, na atakayekuwepo.
Anatawala mbinguni na duniani Baba, anatawala mbinguni na duniani Baba, yeye ni wa milele.
Aliyekuwepo, aliyepo, na atakayekuwepo. Aliyekuwepo, aliyepo, na atakayekuwepo.
Aliniumba ili nitangaze makuu yake, ili wasiomjua watambue mamlaka yake. Aliniumba ili nitangaze makuu yake, ili wasiomjua watambue mamlaka yake. Aliniumba ili nitangaze makuu yake, ili wasiomjua watambue mamlaka yake. Aliniumba ili nitangaze makuu yake, ili wasiomjua watambue mamlaka yake.
Aliyekuwepo, aliyepo, na atakayekuwepo. Aliyekuwepo, aliyepo, na atakayekuwepo.
Mimi ni hekalu lake Roho wa Mungu, tena ni wakili wa sheria za falme. Mimi ni hekalu lake Roho wa Mungu, tena ni wakili wa sheria za falme.
Ufalme wa Mungu haulinganishwi.
Hakika ametukuka Yesu, Yesu Kristo mwana
Shukuru Mungu kwa yote ambayo yanaendelea kutendeka katika ibada hii,
We thank God for everything that's continued to happen during the service.
na katika kujiandaa kupokea neno la Mungu,
And as we prepare to receive the word of God,
tutamuomba mama yetu Mama Joseph aende aombee sadaka, pia aende kuombea na neno ya siku ya leo.
we're going to ask Mama Joseph to pray for the offering and also for the word.
Naomba tusimame sisi wote kwa jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, tunakubariki na kukuinua jemadari, mfalme wa amani. Asante kwa kila mmoja Bwana wangu kupata uzima. Yesu wangu, tunakuja kukuinua, njo sadaka ya kwanza. Mioyo yetu Mesia, tunaona mengi, tumesikia mengi, tumeona mkono wako umetutendea mengi Bwana. Sadaka ya kwanza Mesia, tunaleta mioyo yetu mbele zako Mungu wa uzima. Pokea sifa na shukurani mfalme wangu. Yesu Kristo, watu wako jemadari walijisikia kwamba wezi kuwa mikono mitupu ndani ya nyumba yako. Bwana yangu, kwa hiyo wapatia Bwana kupitia kazi yao, kupitia mabusiness, wametoa kidogo Mesia kuongeza ndani ya kanisa lako. Uipokee kama sadaka mpya kwako Bwana mfalme wa amani. Pokea sadaka hii jemadari, ifanye kazi yako kuendelesha huduma kwenda mbele Bwana. Tunasema asante kwa makazi uliyotupa na wengine wala wakupata Bwana Yesu. Mungu wangu jemadari, wape Yesu moyo wa kutoa Jehova Nisi. Dimashe ingine tunapokuya Bwana, tutoe kwa moyo yetu yote mfalme wa amani. Asante kwa yote Bwana wangu, bila mashaka na hofu Mesia, ndani ya presence yako hatuwezi kuingia hivi hivi na tutoke Bwana. Tunaposoma neno lako tunaona Bwana, wale walikutana na neno lako kulikuwa mabadiliko. Mesia, mioyo yetu iko tayari kusikia neno lako. Tuna njaa na kiu ya kukusikia jioni ya leo Bwana Yesu. Vile tulianza Papa, kuna wengine walipokea kupitia tu maombi ya kufungua, kuna wengine walipokea kupitia ushuhuda, kuna wengine walipokea kupitia waimbaji, kuna wengine Bwana Yesu hata pale tulifungua neno lako tulipokea. Papa Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu wa uzima, wengine Yesu wanataka kupokea katika neno lako jemadari. Neno ni uzima, neno ni yote tunayohitaji ndani ya maisha yetu, tupate kutembea ndani ya ulimwengu huyu Bwana wangu. Na ndio maana Bwana Yesu, muda na saa hii Mesia, ninatia mtumishi wako ndani ya mikono yako Bwana, umupake mafuta Mesia, yeye apotee, wewe uonekane. Neno utayosema Bwana wangu isikuwe ya rafiki yangu, isikuwe ya neba yangu, bali neno ikuwe yangu, ya mama huyu, ya baba huyu, wa kijana huyu. Sema nasi jioni ya leo, sema na mioyo yetu, sema na mandoa yetu, sema na watoto wetu, sema na kazi yetu Bwana. Ulimwengu umejaa maneno mengi Mesia, neno lako ni la uzima. Na ndio maana Bwana tunatuliza mioyo yetu, mawazo yetu Bwana, tunatuliza watoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tupate kusikia neno lako jioni ya leo. Asante Roho Mtakatifu uliyeanza kazi pamoja nasi kuanzia tu. Naamini Bwana kwa hii saa moja tutapokea Yesu, tutapokea, tutapokea na tutapokea. Asante Roho Mtakatifu kwa muda na saa hii Mesia, ninasimamisha mbinu zote za walozi, wachawi, monde visible Bwana, pepo ya kuongea ongea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunaisimamisha. Pepo ya usingizi ondoka kwa jina la Yesu Kristo. Pepo ya kusahau, Mungu wangu ninakataa kwa jina la Yesu. Tanda hema Bwana kwa saa moja. Yesu Kristo, neno lako linasema saa moja inafaa ndani ya presence yako. Acha saa moja ya neno hii Bwana, tupate uzima Bwana, twende tukatangaze huko ulimwengu katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Basi utaenda kuandaa Biblia yako,
You're going to prepare your Bibles,
uandae notebook yako.
prepare your notebook.
Ni wakati wa kula chakula cha uzima, na chakula hichi ni kwa ajili ya yule mtu wa ndani.
It is time to eat the food of life. And for this food is for the person within.
Usikubali shetani akuchukue mawazo ayapeleke nje.
Don't let Satan take your thoughts and take them outside.
Usikubali mtu wako wa ndani akonde ikiwa Mungu anaachia chakula kwa ajili yetu kila siku.
Don't let the person within distract you.
Kaa tayari kwa kupokea neno la Mungu.
Cut everything else to receive the word of God.
Na tunaweza tukasimama tukimkaribisha mtumishi wa Mungu anaenda kusema neno siku ya leo.
And if we may stand to welcome our servant of God, welcome.
Karibu.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Tunamshukuru Mungu kupata na nafasi hii.
We thank God for this moment.
Mwami wanje Yesu, fata ukuboko kwanje, isi iraruhije, wishaka kunaniza, mu bushobozi kugira ngo ne ume n'amahoro yo mu mutima.
Ubushobozi kugira ngo neshe ubuzima.
Wangapi wanajua ile?
Amen.
Mwami wanje Yesu, fata ukuboko kwanje, isi iraruhije, wishaka kunaniza, mu bushobozi kugira ngo neshe, ume n'amahoro yo mu mutima.
Kwanje isirarunige izakakunaniza ubushobozi kugira ngo neshe.
Ngwijoro rirageze, isi ijuye umwijima, ng'umuhengeri ubaye mwinshi, ubwato burarengewe. Je nashaka, je nifuza kugendana nawe mu bushobozi kugira ngo neshe, ume n'amahoro yo mu mutima. Mwami wanje, Mwami wanje Yesu, fata ukuboko kwanje, isi iraruhije, wishaka kunaniza, mu bushobozi kugira ngo neshe, ume n'amahoro yo mu mutima. Mwimbaji anasema
The singer said
ya kwamba dunia imelemea,
that the world is overwhelmed.
giza limetanda.
The darkness appeared,
Anaomba msaada, anasema Bwana unishike mkono, unishike mkono, unishike mkono,
and he's asking for strength. Say, Father, may you hold my hands. May you hold my hand. Hold me.
unipe kushinda na unipe na amani ya roho.
Give me the victory and give me the peace of heart.
Maandiko yanasema hakuna amani kwa mwenye dhambi.
And the scripture said, there is no peace to the sinners.
Ndugu zanguni, maisha ya wokovu
Beloved, the life of Christianity,
ni maisha ambayo tunawezeshwa.
it's a life that we have to be able.
Hakuna mtu anaweza kuishi maisha ya Ukristo
No one is able to live a Christianity life by going to school or by being born to a father and a mother.
kwa kwenda shuleni wala kwa kuzaliwa na baba na mama, kwa sababu maisha ya mbingu ya wokovu
Because a life of salvation, it's a deed of God.
ni mapenzi ya Mungu, na yale mapenzi ya Mungu maandiko yanasema kwamba hakuna anayeyajua.
And because it's a willing of God, and the scripture said no one knows.
Na ndiyo maana mitume Yesu aliwaambia maneno mengi, lakini ukisoma pale Mathayo sura ya 5, ya 6 na ya 7, maneno mafundisho ya Yesu kumlima
And that's why disciples, Jesus told them a lot of words. But if you read in the Matthew 5, 6, and 7, the gospel of Jesus at the mountain, it's a thing that in the flesh,
ni mambo ambayo kwa mwili iko impossible kuyaishi.
it's impossible to live it.
Alikuwa anawaambia,
He was telling them,
lakini kuna jambo aliwaambia kwa kuyatimiza, aseme mimi nitakapoondoka
but the thing he said to accomplish, he said, when I am gone,
mtapokea Roho Mtakatifu.
you are going to receive a Holy Spirit.
Huyo Roho Biblia inasema aseme anayajua hata mafumbo ya Mungu.
And that Holy Spirit, and the Bible said, and he said he knows even the secret of God.
Na ndiye Warumi anasema wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu.
And that's when the book of Romans said, to those who are led by the Spirit, those are the children of God.
Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayetuwezesha kuishi maisha ya Kikristo.
Therefore, the Holy Spirit is the one make us able to live in a life of salvation.
Maombi, mafungo,
Prayers, fasting,
maandiko Mafarisayo walikuwa nayo, lakini walishindwa kuishi.
scriptures, Pharisees had all that, but they failed to live it.
Walipretend,
They pretending,
walitaka kujaribu, wakaingiza vitu ambavyo wanadhani vitampendeza Mungu.
they wanted to try, and they bring things thinking that will please God.
Mafarisayo kwa kula
And the Pharisees for eating,
Kuliko kunawa mikono, wao walienda odela, walienda zaidi.
Instead of washing their hands, they went beyond.
Walikuwa wananawa mpaka huku.
They washed their hand all the way up to the shoulders.
Bwana asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Walikuwa wananawa mpaka huku.
They washed their hand up to the shoulders.
Walikuwa wanakariri maandiko, vitabu vya Musa.
They memorized all the scripture and the book of Moses.
Walijua sheria, walitambua.
They knew the law. They know.
Lakini maandiko yanasema kwenye Yakobo 1:22,
But the scriptures say from Jacob 22, James 22,
James anasema hivi, msiwe wasikilizaji wa neno tu,
and he said this: don't just be the listener of the word, but be the doers.
lakini muwe watendaji. Amen.
Amen.
Maisha ya wokovu
The life of salvation,
Yesu aliwafundisha.
Jesus was teaching.
Alikuwa anawafundisha yale watakayotimiza.
He was teaching what they are going to accomplish.
Wakati wa Pentecost walipojazwa Roho Mtakatifu, ndipo wakaingia sasa kwenye practice.
The time of Pentecost, when they were filled by the Holy Spirit, that's when they went to practice.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mafarisayo walikuwa wanajua
The Pharisees knew
teori, lakini practice hamna.
the theory, but not practical.
Na hatuwezi kuingia mbinguni kwa teori.
And we can't go on it. We can't go to heaven by theory.
Teori unaweza izungumzia.
Theory, you can talk about it.
Ukisoma Isaya 1 kuanzia sura ya kwanza mpaka sura ya 5, alikuwa kwenye teoria anawaambia, enyi wazinzi, enyi wezi, ole wenu, ole ole ole.
If you read Isaiah 1, first verse 1, all the way to verse 5, he was in theory and he was saying, all you fornicator, all you thieves, hey, hey, hey.
Ilipofika kwenye sura ya 6
When he got to verse chapter 6, and he said,
anasema hivi, ole wangu mimi
sorry to me
mwenye midomo michafu.
with the dirty lips.
Kuna kitu ambacho kilimsaidia. Anasema maana macho yangu yamemuona Bwana.
And he said, because my eyes have seen the Lord.
Alipoona mwangaza wa Bwana, haukumuonesha kwanza wengine, ulimuonyesha maisha yake ye mwenyewe.
When he seen the light of God, he didn't show others, but he showed just his life to himself.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nataka twende kwa haraka.
I want us to move quickly.
Jumamosi iliyopita
Last Saturday,
tulikuwa na maombi, tumealikwa, walikuwa wameorganize maombi ya wachungaji,
we had prayers. We were welcome. They organized a prayer for all the pastors, and I was among them.
na mimi nikawa miongoni mwao. Na wakati tuko pale tulikuwa tunaomba
And when we were there, we were praying
kwa sababu ya roho ya mauti inayozagaa inatembea.
because of the spirit of death that it's moving around.
Lakini nilipokuwa pale kuna mambo ambayo nilisikia.
But when I was there, there are things that I felt.
Nikasikia napelekwa ulimwengu mwingine,
And I felt being taken to another world.
na nikasikia kama moyo wangu unaanza kuvuviwa.
And I felt my heart was already start.
Na ndiyo kitu tunataka tushare leo.
And that's what we are going to share today.
Tutasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati
We are going to read the book of Deuteronomy
sura ya 12, sura ya 8
12, Deuteronomy 8,
mstari wa 12 mpaka 14,
12 to 14,
kisha utaruka uende 19.
and then you jump to 19.
Tunasoma Kumbukumbu la Torati 8:12 hadi 14, na maandiko yanasema: Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba
Angalia, utakapokuwa umekula na kushiba.
na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake.
Ndiyo. Ndiyo.
13 Na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
14 Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Amina.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Mwanzo 12 mstari wa 2.
Genesis 12:2.
Tunasoma kitabu cha Mwanzo 12 na mstari wake wa pili, na maandiko yanasema: Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amina.
Mathayo 7 mstari wa 20.
Matthew 7:20.
Tunasoma kitabu cha Mathayo 7 na mstari wake wa 20, na maandiko yanasema, ndiposa kwa matunda yao mtawatambua. Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Neno la Mungu linasema
The word of God said
kwenye Kumbukumbu la Torati 8,
into the book of Deuteronomy 8,
ni maisha ya mtumishi wa Mungu anaitwa Musa.
it's a life of servant of God called Moses.
Musa
Moses
ameongoza taifa la Israeli.
led the nation of Israel.
Alipita kwenye mambo mengi na taifa.
He went through so much with the nation,
Hawa watu waliona mambo makubwa na mazito.
and these people saw so many things and heavier.
Walimuona Mungu kwa njia ambayo mataifa mengine haikuwahi kuona.
They saw God in a way no other nation have ever seen.
Licha ya kwamba hata mataifa mengine Mungu ndiye aliyoyaumba.
Even though other nation, God is the one that created.
Lakini hawa wakapata neema, Mungu amewachagua.
But they were blessed because God is the one that chose them.
Na Mungu akataka kujidhihirisha kwa ulimwengu kupitia taifa hili.
And God wanted to be manifested to the world through them.
Na ndipo Mungu alijifunua kwa njia ya ajabu sana.
And that's how God revealed himself in a very magnificent way.
Akajifunua kwa njia ya ajabu.
He was revealing in the very magnificent way.
Hata mataifa mengine yalikuwa yanawaambia,
So other nation, they will tell them,
tumesikia habari za Mungu wenu.
we have heard about your God.
Tumesikia habari za Mungu wenu.
We have heard about your God.
Licha ya kwamba na sisi tumeumbwa na Mungu,
Though we were created by God,
lakini tumesikia matendo ya Mungu wenu kwa maisha yenu.
but we have heard the deed of your God through your lives.
Mungu akawapitisha jangwani.
God passed them to the wilderness.
Tulishaongea hayo.
We already spoke about that.
Hawa watu kuna baki wavuke Yorodani,
These individuals, the remaining is to cross the Jordan River, to go in the promised land.
waingie katika nchi ya ahadi. Mungu aliyemwambia Musa, wewe hautaingia,
And God told Moses, you are not going to make it.
watu wangu wataingizwa na mtu mwingine,
My people will go through with someone else.
lakini wape mawaidha, wape wakumbushe.
But reminding them,
Hapa ni kizazi ambacho
now this is a generation that was born in the way.
kilizaliwa njiani, katika watu waliozaliwa, waliotoka Misri.
Among those people that was born, that came from Egypt, there was only two people, Joshua and Caleb.
Hapa kulikuwa watu wawili, Joshua na Caleb, ndio wataingia kwa Mungu, jinsi Mungu alimwambia Musa.
They are the one going to enter, according to how God told Moses.
Pamoja na Musa hataingia.
Though Moses is not going to enter it.
Kwa hiyo hiki kizazi ambacho Musa sasa
Now this generation that Moses is about to announce,
anataka kukitangazia, ndio pale tumeambiwa hapa Musa yuko na miaka 120.
that's what we're told. Here Moses is 120 years old.
Miaka 120.
120 years old.
Hapa Musa, Biblia inasema kuna zawadi ya Mungu.
Here Moses, the Bible said, there is a gift of God God was giving to Moses.
Mungu alikuwa amempa Musa. Biblia inashuhudia kwamba kwa miaka 120 Musa hakuwahi kupungukiwa nguvu
And the Bible testified that for 120 years, Moses was never weak.
na macho yake haikuwahi kufifia.
And his eyes was never lose vision.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of God.
Musa akiwa na nguvu na miaka 120.
Moses with strength at age of 120.
Ukienda kusoma kwenye Kumbukumbu la Torati 34 mstari wa 7.
When you go to read in the book of Deuteronomy 34:7,
Sasa Musa
and Moses
anasimama mbele ya taifa,
stood in front of the nation.
Anawaambia mnataka kuvuka, mnataka kuingia Kanaani.
And he told them, you're about to cross. You're about to enter in Canaan.
Anasema mtakapoingia,
And he said, once you entered,
sababu gani?
why?
Wana wa Israeli jangwani hawakukuwa na store ya chakula.
The children of Israelites in the wilderness, they did not have a store for food.
Mungu alikuwa anawapa mana ya siku moja.
God was giving them manna for one day.
Alikuwa anawaambia wasilaze chakula,
And he was telling them not to keep the food overnight.
wanakula wanamaliza.
They must eat and finish.
Friday tu ndio alikuwa anawapa rasio ya siku mbili,
Only Friday, that's when he gave them double meals.
kwa sababu Saturday ni Sabato, hawatatoka nje.
Because on Saturday, it's Sabbath. They cannot get out.
Lakini zingine siku alikuwa anawaambia wakule wamalize.
But other days, he was telling them, you must eat and finish.
Asubuhi wanaamka mikono mitupu, wanamtazamia Bwana.
In the morning, they wake up empty-handed. And they're looking to the Lord.
Kwa hiyo rasio yao ilikuwa mikono ya Bwana.
Therefore, their budget was in the hands of God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Sasa wanataka kuvuka, mana itakatika.
Now they're about to cross. The men are stopped.
Wakivuka watalima shamba
Once they cross, are they going to farm?
na Mungu ataibariki.
And God is going to bless it.
Shamba itakuwa, mimea itachipuka, halafu watavuna kwa wingi.
The farm is going to be there. The plant is going to grow. And then they are going to harvest in many.
Jangwani walikunywa maji kutoka kwenye mwamba mpaka Musa apige, lakini wanaingia Kanaani, kuna mito, kuna mito.
In the wilderness, they drank from a rock. Moses has to strike the rock. And now they're going to Canaan. There is rivers. There is rivers.
Jina la Bwana libarikiwe, jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus. Praise the name of Jesus.
Huko mnaingia.
Where you are going,
Unajua ndugu yangu,
you know, my beloved,
tulivyokuja hapa
when we came here,
nilikuwa naona watu kabla sijajua,
I seen people before I knew.
niliona watu wanavala teni
I saw people. They're wearing uniform, a military uniform.
ya kisoda, nikawa najua ni wanajeshi.
And I thought they were military.
Mimi kama sivile, nikimwona mtu na teni, nikimwona na bunduki, ninajua ni mwanajeshi.
I, as a civilian, if I see someone with a military gear, I see them with guns, I know they are militaries.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Identity mimi ninajua ni mtu anavaa teni na ana bunduki, najua ni mwanajeshi.
The identity that I know, the person who's wearing uniform and the gun, I know they are military personnel.
Lakini guvernema ya Marekani haimjui mwanajeshi kwa teni.
But the government of U.S. does not know a military by the uniform.
Teni haimfanyi mtu kuwa mwanajeshi.
The uniform does not make somebody to be a military personnel.
Maana nilipouliza waliniambia wale wanaovaa teni sio wanajeshi.
Because when I asked, they said those who wear those uniforms, they are not just military.
Bunduki unaweza kwenda kuinunua, lakini kuna kitu kinamtambulisha.
The gun, you can even go and buy it. But there is a thing that will identify us as civilians.
Sisi wa sivile tunamjua mwanajeshi kwa mavazi na silaha, lakini government haimjui.
We know who's the military through the uniform and the guns and the weapons. But the government does not know him by that.
Kwa hivyo gouvernement, ili mtu awe mwanajeshi, inamurekipere ndani ya kundi, anakuwa ni raia wa kawaida,
The government, in order for someone to be a military, they have to take him from the group and will become a normal civilian.
na hawaanzi kumpa silaha.
And they can't just give him a weapon.
Watamchukua, watambeba sehemu, wanaanza kumtoa ndani ile mentality kwanza
They will take him. They will take him somewhere else. They start changing his mentality first of civilian.
ya kisivile, wanaanza kumfunza discipline ya kijeshi, alafu wanaanza kumfundisha jinsi ambako ya kusamini nchi yake, asihesabu maisha yake kama nchi yake.
They start teaching him discipline, military discipline. And then they'll start teaching them how to submit the country, not to count his life as the country.
Wanamfunza kwamba nchi yake ina valere kuliko maisha yake, na ndiye sababu wanampa kuapa chini ya bendera ya nchi.
They will teach him that his country has a value more than his life. And that's why they will make him to make an oath under the flag of the country, and he said, I'll be ready to die for the country.
Anasema nitakuwa tayari kukufa juu ya nchi yangu. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Lakini
But
alishafanyishwa training, anasomeshwa, wanambeba huku, wanambeba huku.
he's already been trained and he already been taught. They take him here, they take him there.
Baadaye kuna kitu sasa gouvernement inachomjulia eko, wanamupa numero matricule, numero matricule si ambayo sisi wa civile hatuna nayo na hatujali.
And after, there is a thing the government will know him. They will give him a number, a matrical number that we don't have as civilians. We do not have, and we don't care.
Hatuiangalii, iko kwenye ofisi.
And we don't care. It's in the office, on the government.
Government ndiyo inayojua, inamjulia mwanajeshi wake kupitia numéro matricule, kupitia numéro matricule.
He's the only one that knows. He knows by that military personnel, by the numbers. By the numbers.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen, amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, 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 amen.
Praise the name of Jesus.
Biblia inaniambia Mungu
And the scripture said, God,
aliwachukua wana wa Israeli akawatoa Misri kwenye nchi ya utumwa, akawapitisha jangwani.
he took the children of Israel, he moved them from Egypt, from the slavery country, and he walked them through the wilderness.
Jangwani ilikuwa kwenye tanuru, anawabeba kwenye formation.
The wilderness was into a formation or training.
Wanatoka kwenye nchi ya utumwa, anawabeba kwenye formation, anawaforme, anawapa formation.
They came from a slavery country, and now they are going to a training. And he's training them, and he's giving them a formation.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Anawapa formation.
He's giving them training.
Na sasa wanafika mwisho wa formation,
And now they get out the end of their training,
anataka kuwaingiza kwenye practice sasa.
and he wants to take them to a practice.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Huyu mwanajeshi akishapewa numéro matricule,
This military, once they receive the military number,
akipewa numéro matricule,
once they receive the number,
mwanajeshi
a soldier and I,
na mimi tukifanya kosa moja,
if we both commit a crime,
mwanajeshi, mimi niko civil, huyu ni mwanajeshi ambaye yuko na numéro matricule.
a soldier, I am a civilian, and he is a soldier who has the number.
Tukifanya kosa moja, punition zetu hazifanani.
If we commit a crime, the punishment cannot be equal.
Huyu mwanajeshi watamupunir sana
This soldier, he will be punished more
kuliko mimi.
than I.
Amen.
Amen?
Kwa sababu huyu anabeba zamana ya nchi.
Because he has the value or the integrity of the country.
Sio kwamba tu amefanya kosa, bali anatukanisha na nchi,
It's not just because he has committed crime, but he has made the country look bad.
anaaibisha nchi.
He has bring shame to the country, to the nation.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Na lakini isitoshe, mwanajeshi, si unaona hapa, si tuko hapa, mwanajeshi aingie hapa, mwanajeshi afie hapa, swati walimupiga, wakiingia hapa hakuna cha pasteur, hakuna cha babu yake ya pasteur, fimbo zitatembea hapa
And it's not just that. A soldier, you see here where we are. If a soldier enter here, if a soldier die here, where they was beaten, if they enter here, there's not about a pastor, there's not about the grandpa of a pastor. The beating that we all going to receive is because he's a soldier.
kwa sababu ya mwanajeshi. Mimi nikianguka kutakuja maenquête hapa, lakini mwanajeshi enquête zitakuja watu walishavunjika miguu,
If I fall, they will come here inspecting. But a soldier, the inspection that will take place is after people getting beat up.
kwa sababu hamkumugusa yeye na familia yake, mumegusa nchi ambayo iko na numéro matricule yayo.
Because you did not just touch him and his family, you touched the nation that has the numbers.
Amen.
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 Kwa hiyo hareprésente nchi tu, lakini na nchi lazima imuprotect.
Therefore, it does not just represent the nation, but the nation as well must protect him.
Amen.
Hata akuwe wapata hivi,
Even if it's this big,
kama ni mwanajeshi.
if it's a soldier.
Kuna wanajeshi
There are soldiers,
kama ukiangalia Tanzania, sio vyepesi kumpata mwanajeshi mwana anavaa tenue, lakini ni mwanajeshi.
if you see in Tanzania, it's not easy to find a soldier wearing uniform, but he's a soldier.
Kwangu mimi namuona ni civil, lakini nchi yake, sababu yuko na numéro matricule, sababu yuko na numéro matricule, ni mwanajeshi wa Tanzania.
To me, I see he's a civilian, but the nation, because he has the number, military number, because he has a military number, he's a soldier of Tanzania.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen, amen.
Kutokuvaa tenue hakumfanyi kutokuwa mwanajeshi.
Now wearing a uniform does not make him not to be a soldier.
Anaweza kutokuwa mwanajeshi kwangu,
He cannot be a soldier to me.
na ndiye sababu kuko watu ananunua tenue yende aibe nayo, sababu yeye anavaa tenue kwa sababu ya kujinufaisha
And that's why there are people, they will buy that uniform to go steal with it. Because he's wearing a uniform because to make him notice for his own glory.
kwa faida zake.
He's not work for the country.
Atumikii nchi, nchi haimjui yeye, hana numéro matricule.
The country does not notice of him. He doesn't have the military number.
Na ndivyo ilivyo mwanajeshi mwenye kuwa na numéro matricule, kitu ya kwanza anaweka mbele yake ni nchi ambayo ilimwajiri.
And that's why a soldier who has a military number, the first thing he will put in front of him is the country that has hired him.
Na ndiye sababu kuna watu wanavala teni ya Ukristo lakini sio Wakristo.
And that's why there Are people who wear a uniform of Christianity, but they are not Christians.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Wakristo, Yesu wanakuja wanamwambia mapepo yalitutii.
Christians, Jesus, they come and they say, all the witchcraft have, and they said, don't just rejoice over that.
Akasema hiyo isiwe furaha yenu, furaha yenu furahini kama mna nimero matrikile, kwamba mbingu inawajua, kwamba
Rejoice if you have the number and the heaven notices you,
Amen.
majina yenu yanaandikwa katika kitabu cha uzima.
that your names are written in the book of life.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hiyo Musa
Therefore, Moses, he stood up and he told them,
anasimama anawaambia, munataka kwenda,
do you want to go?
hamtaangalia, hamtangoja mana tena,
You're not going to wait for the manna.
lakini vyenye mtalima,
But what you are going to farm,
vyenye mtavuna,
what you are going to harvest,
munataka kuingia kwenye maisha ya maamuzi.
you are about to go into a life of decisions.
Mungu ameshawachagua, ni zamu yenu nyinyi kumchagua Mungu.
God already chose you. It is your time to choose God also.
Amen.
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 Akasema Mungu aseme mnataka kuingia Kanaani.
And he said, God, he said, you're about to enter Canaan.
Wengi wanatoa mfano wa Kanaani na mbinguni,
Some people give an example of Canaan in heaven.
lakini ninachotaka nikwambie, Kanaani linatokana na kizazi cha Nuhu
But what I'm about to tell you, Canaan, it's like the nation of the Noah
ya Noa. Kwa mtoto wake anaitwa Hamu.
to his son named Hamu.
Ukienda kusoma Mwanzo 10 mstari wa 6 utasoma.
When you go to read Genesis 10, you will find it.
6 hatutaenda kule. Kwa hiyo
Therefore,
Kanaani kulikuwa mataifa mengine, na haya mataifa yalikuwa na miungu yao, walikuwa wanaabudu miungu yao.
Canaan, there was other nation there. And those nations, they have their gods. They worship their gods.
Nafasi ambako kuna miungu asiyekuwa Mungu muumba wa ardhi, kwenye kuko miungu na uchawi uko hapo, uadui uko hapo,
The part where there are gods, that is not the God, the creator of the earth, where there's gods, the witchcraft exists. The hatred exists.
sumu iko hapo, chuki iko hapo, matendo yote yanayofuatana na miungu ya giza
Poison exists. Hatred exists. All the bad fruits that combine with the God of darkness, you will find there.
mtaikuta hapo. Kwa hiyo Mungu kwa kinywa cha Musa anamwambia, waambie wana wa Israeli, waambie wana wa Israeli wanataka kuingia, usalama wao wasizani ni kuingia Kanaani, usalama wao ni relation na mimi.
Therefore, God, on the mouth of Moses, he told them, you must tell the children of Israel. You must tell the children of Israel, they are about to enter their peace. Not just to think entering in Canaan. Their peace, it's a relationship with I.
Akawaambia neno, aseme muangalie, msimusahau Mungu.
And he told them a word. And he said, you must look not to forget God.
Kwa lugha nyingine aseme angalia, msimuaibishe Mungu, msimuaibishe Mungu.
In another word, he said, you must look. Don't shame our Lord. Don't shame God.
Anaanza kuwakumbusha,
And he started reminding them,
muliona aliyoyafanya, muliona jinsi
you saw what he has done. You saw
munaona jinsi aliwabembeleza, muliona jinsi aliua watu kwa ajili yenu mwenyewe, muliona na mkaona.
how he pleaded. You saw how he killed people on your behalf. You saw and you saw it.
Sikiliza, Musa hapa hasemi na makabila ya Waamori,
Listen, Moses here is not speaking to other nation.
hasemi na makabila ya Wakanani, anasema na kabila ambalo limetoka utumwani.
He's not talking to other tribes. He's talking to the nation that has come from slavery.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
And he told them where God has rescued them.
Anawaambia wenye Mungu amewakomboa, anawaambia waliokombolewa, anawaambia aliyewaokoa.
And he told them where they have been rescued. And he told them who rescued them.
Ndiyo maana nitake nikwambie, ngoja nikwambie ndugu yangu, kila umoja yuko na historia ya maisha yake.
And that's what I want to tell you. Let me tell you, beloved, all of us has a history of their life.
Wewe ndiye unajua kwenye Mungu amekutoa.
You know where God have gotten you.
Kama Mungu amefanya mambo kwenye maisha yako, uzito ni wewe ndio unajua kuubeba.
If God has done things in your life, the value it's you knows how to carry it.
Kila Mkristo aliyeokoka iko na historia, iko na historia.
Every Christian who has been saved has a history. Has a history.
Anaweza andika kitabu wapi Mungu amemtoa, wapi Mungu amemuokota.
They can even write a book where God has gotten them from, where God has rescued them from.
Na kwa sababu
And because of that, and for that reason, that is what will make you not to play with your gods, not to play with God, because you know, Paul said, I know who I trusted.
hiyo ndiyo inaweza kumfanya asicheze na Mungu wake, asicheze naye, sababu mimi ninajua. Paulo anasema ninamjua niliyemwamini. Wana wa Israeli anawaambia, angalieni, munaingia,
Children of Israelites, and he told them, look, you are entering.
munaingia, Mtakapofika wakati ambako mtajenga manyumba vikamatike, mulale ndani,
You are entering. Once you arrive, the time that you're going to build houses and all come together and you sleep under, and you're going to farm, and you're going to eat, and you're going to be fed.
mtalima shamba, mtakula, mtashiba. Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen.
Unajua kwa nini?
And you know why?
Kwa nini Mungu anamwambia Musa?
Do you know why God was telling Moses?
Kwa nini Mungu anamwambia Musa?
You know why God was telling Moses?
Sikiliza nikwambie, wakati wa shida, wakati wa mahitaji, sio wakati wa kumtrust Mungu.
Listen, let me tell you. The time of suffering, the time of needs, is not a time to trust.
Wakati mtu yuko kwenye shida, wakati mtu yuko kwenye jangwa, ndugu yangu, haiko wakati mtu Mungu atamwamini.
When someone is going through a hard time, when someone is going through a wilderness, beloved, it's not a time when God is going to trust it.
Ni wakati ambako ukivuka.
It's a time that you have crossed it.
Kuna watu tulipokuwa kambini
There are people, when you were in the camp,
waliacha kila kitu, wakuacha sigareti, wakuacha pombe, wakuacha uzinifu, wakuacha na hivi, wako wanaombea dossier, wanaombea dossier.
they left everything. People who stop smoking, stop drinking, stop fornicating, stop this. And they stop praying for the case. They stop praying for the case.
Wakati majina ilibandikwa, wakati walibandikiwa tarehe, wakati waliwaambia mnakwenda Canada, wakati waliwaambia mnaenda Marekani, kumbe watu hawakubadilika, walipumuzika, walitaka wavuke.
And when the name were putting on the board, and when they put the dates, and when they told them that you are going to Canada, when they told them you are going to America, then people did not change. They rested. They wanted to cross.
Kwa hiyo kwa sababu wana wa Israeli kila asubuhi walikuwa wanangojea kwa Mungu mana ianguke.
Therefore, because children of Israelites, every morning, they're waiting for God, the manna to come down.
Mumikono yao hawana kitu, musto yao hawana kitu.
In their hands, they don't have anything. In their storage, they don't have anything.
Inawezekana walipretende kumsikia Mungu, walipretende kumpenda Mungu kwa sababu hawana kitu kumikono, sababu wako jangwani.
Perhaps they're pretending to get something from God. They pretend to love God because they don't have anything in hands, because they're in the wilderness.
Kila wanachotafuta wanadependre na Mungu.
Every time they are looking, they're depending on God.
Sasa Mungu anaenda kuwaingiza kwenye etape nyingine, aseme mtaanza kuvigérer kumikono yenu, kunitii kwenu kutaonekana wakati mko navyo kumikono.
And now God is going to take them to another step. And he said, now you are going to manage it on your hand. To obey me will be seen when you have it in your hand. Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Musa anamwambia, akawaambia, sikilizeni, mkimwaibisha Mungu,
Moses told, and he told, listen, if you shame God, if you shame God, if you betray God, and he said things as if he was making an, and he said, truly you are going to be destroyed.
mkimwaibisha Mungu, mkimgeuka Mungu, alisema neno kama la kiapo, aseme hakika mtaangamia. Nani kona Bible ya Kirundi pale?
Who has a Kirundi Bible?
Mstari wa ile 8:19. Kumbukumbu 8:19, hilo neno kwa Kirundi inasema nini?
8:19.
Inasema nini?
Deuteronomy 8:19.
Soma mama. Mkimsahau Mungu wenu,
If you forget your God
mukafata miungu mingine na mkaanza kuziabudu na mukaomba,
and you going to other gods and you start worshiping and you pray
aseme siku ya leo kuwaburira nani baba Dina, kuwaburira ni kufanya nini?
on,
Ninawaonya,
I am giving you a warning.
ninawaonya.
Yuko mutazobura guhona.
Aseme kuonya ni kufanya nini baba Dina?
Kuangamia,
Kwa lugha nyingine kuangamia ni kufanya nini?
teketea.
Mutateketea.
You will be destroyed.
Hapa ndipo nilipokuwa nasikia wakati tuko kwenye yale ya maombi, nikasikia Roho Mtakatifu ananielekeza katika maandiko haya.
This is what I was listening when we were on that prayer. And I felt the Holy Spirit and was taking me into this scripture.
Ni kusema hivi kwa sababu sisi tulikuingia kwenye maombi kuvunja nguvu za giza, kukemea pepo ya mauti, lakini Mungu anataka kitu kimoja, kwanza tumurudilie.
It means this because us, we went to prayer to destroy all the power of the darkness. But God, He wanted one thing. First, we must return.
Mahala pote uamsho unataka kuinuka,
Every time with this, amen.
lazima watu wamrudilie kwanza Mungu.
People must return to God first.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kwa sababu tulikuja
Because we came
Kama vile wengine wanasema yule mtoto wangu anamwambia mume wake ungeniacha kule.
Just others saying, oh, my child told the husband, you should have left me there.
Lakini maisha ya mbinguni hakuna anayekwenda anatamani kurudi.
But the life in heaven, no one goes and wanted to come back.
Kwa hiyo Kanani sio mbinguni.
Therefore, Canaan is not heaven.
Maana Kanani kulikuweko magonjwa, kulikuweko shida na kulikuwa na kifo.
Because Canaan, there was sickness, there was suffering, and there was death.
Mbinguni hakuna kifo.
In heaven, there's no death.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo Mungu anawaandaa, anawaambia mkigeuza, mkianza kuabudu miungu mingine, ninawahakikishia mutateketea, mutateketea, mutaangamia, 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 mutaangamia.
Therefore, God is preparing them. And he tells them, if you turn and you start worshiping other gods, truly I am telling you, you are going to be destroyed. You are going to suffer. You are going to suffer. You are going to be destroyed. You are going to be punished.
Message ya leo, kitu gani Mungu alikuwa anawapeleka?
The message today, what God was taking them, he said, you'll see people worshiping other gods.
Anawaambia mtakuta watu wanaabudu miungu mingine, lakini ninawabeba huko, ninawapeleka huko.
But I am telling you, I'm taking you there. I am taking you there.
Mtakapoingia kuwe tofauti kati yenu na wanaoabudu miungu mingine.
Once you entered, you must be different between you and those who are worshiping other gods.
Amen.
Amen.
Kuwe utofauti.
There must be difference.
Na huko mnakokwenda
And where you are going,
muwe nuru.
you must be a light.
Watu wakiwaona wajiulize, kwa nini kuko tofauti?
When people see you, they must question themselves, why are you guys different?
Na jibu litakuwa nyinyi mnamwabudu Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
And the answer should be, you believe God who created the heaven and earth.
Haleluya.
Hallelujah.
Kichwa cha neno, kichwa changu cha neno kinasema hivi: thamani ya taa
The theme of the message saying, the value of light
inaonekana
will be shown
wakati wa giza.
the time of darkness.
Thamani ya taa inaonekana wakati wa giza.
The value of light will be seen the time of darkness.
Unajua, ukitoka pale nje kama kungali mwangaza, wakuone unatoka na taa, kila mtu atakushangaa.
You know, if you go outside, if there's still a little bit of light, and they see you coming with lights, everybody will be surprised.
Ukifika nyumbani saa 6
When you get home, 6, 12, all the curtains are out, all the light from the outside will strike inside, and then you find the children left the lights on.
12, marido iko wazi, ule mwangaza wa nje unapiga ndani ya nyumba, alafu ukutane watoto wamewasha mataa. Cha kwanza unasema nini?
The first thing, what do you do?
Kwamba mnataka bile ifanye nini?
That you want the bill to increase?
Unaona kwamba hawakusaidia isipokuwa wanaingiza hasara ya Excel bile.
You see that they're not helping, but they are bringing more expenses with that light bill.
Lakini usiku giza
But at night, when the darkness comes,
likiingia, hata ulikuwa nje unaita watoto, mlishawasha taa, kwa sababu thamani ya taa inajulikana wakati wa giza.
even if we are outside, you call the kids, have you guys turned the lights on? Because the value of the lights will be noticed the time of darkness.
Kipindi ambako ulimwengu umetandwa na giza.
The time that the world is full of darkness, and I'm telling you this, darkness cannot stop the light to be shining, because that's his time.
Na nikwambia hivi, giza haliwezi kukataza taa kuwaka, maana ndio nafasi yake. Wakristo leo tunataka kuwa na Ukristo wa sababu.
Christian nowadays, we want to have a Christianity or salvation of excuses. Oh, you see, oh, this social media, you see, this world is bad.
Unaona hii mitandao, unaona ulimwengu umeharibika. Sikiliza, wakati giza linatanda ndipo mwangaza wa taa unaendelea kuangaa.
Oh, listen, the time of darkness, that's when the light is needed and must be lightning.
Taa ni taa tu.
Light is light.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema mtaangamia.
And he told them, you're going to be punished.
Akasema mtaangamia.
You're going to be destroyed.
Mungu anamwambia Ibrahimu,
God is saying to Abraham,
mwangaza wenyewe niko nasema.
the lies that I'm talking about,
Yesu anasema matendo yenu yaangaze.
Jesus said, your deed should monitor.
Matendo yenu yaangaze.
Your deed should shine.
Mungu anamwambia Ibrahimu,
God told Abraham,
nitakubariki uwe baraka.
I will bless you to be a blessing.
Mwangaza ni baraka.
The light is a blessing because the scripture said that we have been made the children of Abraham through Jesus Christ.
Maana maandiko yanasema tumefanyika uzao wa Ibrahimu kupitia Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Nataka niseme mtu mwenyewe, nitoe mfano wa mtu ambaye maisha yake ni mwangaza.
I want to give an example of someone. His life is full of lights.
Hatutumii nguvu,
We don't use power or strength.
hatuishi maisha ya Ukristo juu ya kufunga.
We don't live a life of salvation just because of fasting.
No, kufunga ni kitu kingine na kuomba ni kitu kingine, lakini natira ya Mungu.
No, fasting is something else, and praying is something else. But the nature of God,
Haleluya.
hallelujah.
Ngoja nikuoneshe natire.
Let me show you the nature of God.
Kitabu cha Kutoka 23, 2:23 na 25.
The book of
Soma kwa haraka. 2:23, 25.
2:22-23.
Tunasoma kitabu cha Kutoka 2:23 hadi 25, na maandiko yanasema, hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa.
23, 25. Ndio.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya kuwa utumwa.
Umeanzia wapi Papa Valerie?
23.
Ndio. Kwenda.
Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. 24. Mungu akasikia kuugua kwao. Mungu akakumbuka agano lake alilolifanya na Abrahamu, Ibrahimu na Isaka na Yakobo. 25. Mungu akawaona wana wa Israeli na Mungu akawaangalia. Amina.
Amena. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the name of Jesus.
Kuna neno niko nalitafuta hapa.
There is a word I'm looking for here.
Maandiko yanasema kwa ajili ya mtu ambaye aliyofanya taifa la Israeli liishi maisha ya uchungu.
The scripture talk about individual who made the nation of Israel to live a life of very suffering.
Papa Valerie, rudia pale. Soma mstari wa sura ya pili mstari wa 17
Tunasoma Kutoka 2 na 17.
mpaka 20.
17 hadi 20.
Ile Kutoka, karibu sana.
Okay. Wachungaji wakaja
Wachungaji wakaja.
And the shepherd came.
wakawafukuza, lakini Musa akasimama akawasaidia, akalinywesha kundi lao. 18. Walipofika kwa Reueli baba yao, akasema, imekuwaje hata mkarejea mapema leo? 19. Wakasema, Misri mmoja alituokoa katika mikono ya wachungaji, tena zaidi ya hayo akatutekea maji, akalinywesha kundi. 20. Akawaambia binti zake, yuko wapi basi? Mbona mmemwacha mtu huyo?
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the name of
Simama tu pale.
Amen.
Jesus.
Biblia inaniambia Musa aliishi katika kambi
The scripture said, Moses lived in the camp for 3 months.
miezi mitatu, mama yake akimficha pale Gosheni, na kulikuwa amri ya watoto wote wa age yake wauawe
Well, his mother was hiding. And there was a law that every children for under his age must be killed.
na kuwatupa. Musa akatupwa ndani ya maji.
And Moses was being tossed into a water.
Na baadaye mnakumbuka Musa katika umati wa watoto yeye akaokolewa, na baadaye alitunzwa na mama yake.
And after, Moses, among all those children, he was rescued. And he was being kept by his mother.
Mnajua zile habari.
You know the story.
Naamini mama yake alimwambia historia ya maisha yake.
I believe his mom told him the story of his life.
Na Musa alionekana kuwa mwana mpendwa ndani ya nyumba ya Farao, lakini mama yake alimwambia, wale unaowaona miguu wazi, wale ambao wanateseka ni ndugu zako.
And Moses showed to be a very beloved child in the house of Pharaoh. But his mom told him, the one that you see barefoot, the one suffering, are your brothers.
Musa alipokwenda compassion,
And Moses, when he was gone, the compassions,
kitambulisho cha mtu wa Mungu.
the identity of the children of God.
Akafika, akasikia,
And he got there, and he felt,
aseme akakutana Mumisri kwa anampiga Mwebrania.
and he saw an Egyptian beating a Hebrew.
Musa akapigana, mnakumbuka?
And Moses fought, and he killed him.
Na Musa akamuua. Baadaye kesho akaamua ndugu kwa ndugu.
And after tomorrow between the brothers, Moses is coming from upstairs all the way up, and he fall down.
Musa anatoka juu juu, anaanguka chini, poof. Anatoka mnyumba ya kifalme,
He came from a palace
alilelewa,
where he was being raised, and he was being nurtured as a prince.
anashikiliwa kama prince, lakini ana lose kila kitu, anakimbia kwenye ajui, hana kitu kumikono.
But he lost everything and is running somewhere where he has no clue, nothing in hands.
Ukristo sio kwanza kuwa na vitu, Ukristo uko ndani ya moyo.
Salvation is not to have things. Salvation is in your heart.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Praise the name of Jesus.
Amen. Amen.
Akafika,
And he arrived.
hajui pa kwenda,
He doesn't know where to go.
yuko porini.
He's in the bush.
Aseme kulikuwa kisima, kukaja watoto wa Yetro
And he said there was a river. And the children of Jethro came.
wa kike wanakuja kuchota maji.
Female. The daughter came to get water.
Maandiko yanasema katika kwenda kuchota maji,
And the scripture said, them going to get water,
wale palikuwa na wachungaji wakawapiganisha wale watoto, wale mabinti.
and there was the shepherd, and they fought those daughters.
Lakini Musa maisha yake sio ya kupretend.
But Moses, his life is not to pretend.
Maisha yake, kumbuka, wanaowapiga hao watoto vita ni kabila yao, ni Wamidiani wa kwao.
His life, remember, those who are fighting these children, it's their own family, it's their own people.
Musa sio Midiani, Musa ni Mwebrania.
And Moses is not one of them. Moses is a Hebrew.
Tabia ya Mungu iko odelao ya kabila.
The nature of God is beyond the tribe.
Amen.
Tabia ya Mungu
The nature of God,
Amen.
rabosa,
hallelujah.
Mungu akiwa ndani yako,
If God is inside of you,
odela ya kabila.
beyond the tribe,
Kile kile alichokisikia akiwa Misri ndivyo alivyokisikia.
what he felt when he was in Egypt, the same thing he felt.
Hakusema watajijua ni kabila moja.
He didn't say, hey, they'll figure it out, they are the same people.
Hakusema ya kwamba mi mwenyewe ya kwangu yananishinda, lakini kilichokuwa ndani yake kinatokota kwa sababu ni maisha.
He didn't say that. Hey, myself, I can't even handle it. But what was inside of him, it was boiling because it's a nature.
Ona hivi mi kupumua haingoji mafungo mpaka nipumue.
Look, this is to breathe. I don't have to fast in order to breathe.
Ndivyo tabia ya Mungu.
That's the nature of God.
Kumanifeste tabia ya Mungu haihitaji mafungo.
To manifest the nature of God does not need fasting.
Nasikia watu wanasema kwa upendo ni mpaka ufunge.
I hear people say, oh, love, you must fast.
Yo, upendo wa kufunga, maombi ya mafungo yakiisha utarudia ule ule.
Oh, the love of fasting, the prayer of fasting, you will become the same.
Haya, Musa akaangalia kilichokuwa ndani yake kinabubujika,
Oh, Moses, he looked. What was inside of him was boiling.
asitaki kuona mwenye kuteseka.
He doesn't want to see somebody suffer.
Musa akaenda, aseme akawapigania, akaanza kuwachotea maji, akawachotea maji.
Moses went and he said he fought for them. And he started getting water. And he started getting water.
Waliporudi nyumbani,
And when they returned back home, the father asked, why today?
baba yao akawauliza, mbona leo mumefika mapema kuliko siku zote?
You guys came so early, more than any other day.
Wakakuwa confused, wakamwambia baba yao, tulikutana na Mumisri, tulikutana na Mumisri, wanamuita Musa ni Mumisri.
They were confused. They told the father, we meet an Egyptian. We meet an Egyptian. They called Moses an Egyptian.
Aseme tunamuita yule ni Mumisri.
And we call him Egyptian.
Yo, jina la Bwana libarikiwe.
Oh, the name of God must be
Amen.
Tabia yetu, umungu wetu hautambulishi
praised. Our nature, our God does not need to be, does not need to be introduced, does not need to be introduced by tribe.
hautambulishwi kwa kabila. Kama sisi wengine watu wanakuwa confused.
If we, some of us, people are confused.
Wengine wanasemaga niko Burundi, wengine wanasema niko Mnyarwanda, wengine wanasema ya kwamba niko sijui hivi.
Some people say I'm Burundi. Some people say I'm Rwanda. Some people say I am this. It doesn't matter what you are calling me, but what I know, Christ inside of
Haijalishi chene utaniita, lakini ninachokijua Kristo ndani yangu,
Amen.
me, I am a new
nimekuwa kiumbe kipya.
Amen.
creature.
Rabosa, sifanyi kitu,
Hallelujah.
Amen.
sifanyi kitu sababu niko Mkongomani, sifanyi kwa sababu niko Murundi, sifanyi kwa sababu niko Mnyarwanda, nafanya kwa sababu Kristo yuko ndani yangu.
Hallelujah. I don't do anything because I'm Congolese. I don't do because I'm Burundian. I don't do because I'm Munyarwanda. I'm doing because Christ is inside of me.
Amen. Amen. Amen.
Hallelujah.
Rasikandara.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema
And he said,
iweni nuru,
you must be a light.
muangazie Musa asingeangazia Waebrania tu.
Shine. Moses, if he didn't shine to just the Hebrews, hallelujah.
Haleluya. Aliangaza, akawaangazia, akawaangazia, akawaangazia.
He shined. He shined and shined and shined.
Ngoja nikuoneshe kitu kimoja tumalize.
Let me show you something here to finish.
Kitabu cha Wafalme wa Pili.
The book of 2 Kings.
Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 7.
2 Kings verse 4, 5 to 7.
Nabaki na dakika 2.
I have 2 minutes.
Karibu sana papa.
Welcome, 2 King
Karibu sana. Sura ya 4 mstari wa 5 mpaka wa 7.
4, 5, and 7.
Tunasoma kitabu cha Wafalme wa Pili 4:5 hadi 7, na maandiko yanasema, basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe.
Ndio. Ndio. Aha.
Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina.
Vyombo. Ndio. Ndio.
6.
Ehe.
Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe,
Eh. Vilipokwisha kujaa, ndio akamwambia mwanawe,
And he told him, my son,
niletee tena chombo.
niletee chombo kingine.
bring back the vessels.
Akamwambia, hakuna
Akasema
And he said, there's no
tena chombo.
hakuna chombo tena kingine.
more vessels.
Mafuta yakakoma.
Mafuta yakakoma.
Amena.
Soma mstari wa
7.
The oil stopped.
kufuata. 7.
Ndipo akaja
Akaja
And he came, and
akamwambia yule mtu na wa Mungu, naye akasema,
akamwendea mtu wa Mungu, naye akasema
the man of God, and he said,
enenda
nenda
go
ukayauze
ukayauze.
and buy
mafuta haya,
Ehe.
the oil.
ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Amina.
Utapiga makofi.
Are you going to clap?
Ah. Sikiliza,
Listen.
kuwa mwangaza.
To be a light,
Elisha anamwambia nenda ukaazime vyombo.
Elisha told, go and borrow vessels.
Nombre ya vyombo ndio ilimupa mafuta.
The amount of vessels is how he got the oil.
Vyombo alivyoviazima vilieneana na nyumba yake, vilieneana na mahitaji ya ndani ya nyumba yake.
The vessel that he borrowed was equal to the house, was equal to the need from the household.
Na Bwana anasema iweni nuru.
And the Lord said, you must be a light.
Mungu anamuita Ibrahimu aseme nitakubariki uwe baraka.
God called Abraham and he said, I am going to bless you to be a blessing.
Huyu mama alikuwa baraka?
This woman was a blessing. No, because her salary was equal to her family alone.
No, kwa sababu kipato chake kilieneana yeye na familia yake. Na Mungu hawezi kukutunza kama baraka yako inaishiana na nyumba yako tu.
And God cannot take care of you if your blessing only equal to your family.
Unakuwa hujafanya kazi ya Mungu.
You have not done God's work.
Tunahitaji kuwa baraka, kuenda odela ya familia zetu.
We must be a blessing to go beyond of our families.
Musa alisaidia Waebrania, akasaidia na Mumidiane.
Moses helped the Hebrews and he helped the Gideons.
Ninajiulizaka, yawezekana huyu mama kupata vyombo vyenye vilikuwa limite na nyumba yake.
I do ask myself, perhaps this woman to receive the vessel that was equal to her house, maybe it's how she lived with the neighbors.
Wenda ni gisi anaishi na majirani. Alipata vyombo kwa wenye
She received the vessels from people that she's close with.
kwa wale wenye iko nao ukaribu. Kuna mtu ukimwambia wende umuone fulani, anasema ya wewe
Some people, if you tell them, go visit somebody, they yeah, me that one,
mi ule, tunakuwa tuko limite.
we are very limited.
Jambo lingine linalonishangaza ndilo hili.
Another thing that shocked me, it's this one.
Wakristo
Most Christians,
wengi wanatumia
they use
maneno ya Mungu kwa avantage yao tu.
the word of God for their advantage alone.
Tunajawa maverse ya Zaburi, tunajaa maverse ya kutupigania, lakini hatuna verse ya kuwaza juu ya Mungu.
We are full of scriptures, of Psalms. We are full of scriptures of fighting for us, but we don't have a scripture to think of God.
Mara nyingi sana Wakristo kama tumeokoka, utakutana vitu vingi na maombi yetu ni ya sisi tu, ni ya sisi tu, ni ya sisi tu.
Most of the time, Christians, if we are truly saved, you find most things in our prayers, it's just for us, it's just for us, it's Just for us.
Lakini hapa Musa anawaambia Israeli, munataka kuvuka, munataka kuvuka, munataka kuvuka.
But here Moses is telling Israel, you are about to cross. You are about to cross. You are about to cross.
Aseme huko munakokwenda tabia yenu itajulikana wakati mtavuna, wakati mtaanza kulala kwenye manyumba mazuri.
And he said, where you are heading, your behavior must be known the time when you harvest, the time when you are sleeping in a good house.
Wakati wa mahitaji sio wakati wa kumqualify mtu.
The time of need is not the type of to qualify somebody.
Sio wote tunakuaga wa Kristo.
We all become Christians.
Lakini baada ya kujibiwa ndipo Mungu
But after being answered, that's when God will pick us, will search us.
anatukagua. Anatukagua. Kuna watu mtatembea naye kumbe hajabadilika, ana pretend kwa sababu anachokitafuta yakipata.
Some people, you will walk with them, but they have not changed. They are pretending because what they are looking, they haven't received.
Akikipata unasema fulani amegeuka, unasema fulani amegeuka.
Once they receive, you say, this such and such have turned.
No, hakugeuka.
Now they haven't turned.
Ndivyo alivyo.
That's how they are.
Alikuwa bado anategeza.
They were just pretending.
Jina la Bwana libarikie.
Praise the name of Jesus.
Kila siku ninawaambia, wakati wa njaa haiko ndio wakati wa kumqualify mtu.
Every time I tell you, the time of hunger is not a time to qualify someone.
Ngoja mtu ashibe.
Let them get fed up.
Musa alionekana wakati wa shibe, yuko Mupale Royal, lakini tabia yake haikubadilika alipokuwa jangwani, alipokuwa porini, ni yeye yule yule.
Moses was seen the time of full stomach in the palace, but his behavior never changed. When he was in the wilderness, when he was in the bush, he remained the same.
Mkristo ukimuona anainuka, Mungu anamtoa chini.
Christian, when you see, they rise up. God has picked them up from the bottom, and you don't see them change their behavior.
Unamuona abadiliki tabia, jua huyu alikutana na Mungu aliye hai.
No, that person have met God truly.
Jua huyu alikutana na Mungu aliye hai.
Amen.
No, most people, they are being calmed by the situation.
Walio wengi wanatulizwa na situation. Situation ndio inawatuliza.
The situation is what calmed them.
Nimeona
I've seen many. I've seen many in the worldly world, even the spiritual world.
wengi kwa maisha ya kimwili kama ya kiroho. Akiinuka, akianza kupata hiki, unamuona ile tabia inaanza kuinuka.
If they get up and they start receiving this, and you see that behavior, and you see the behavior start rising.
Ministere nyingi nimeona watu Mungu akianza kuwaonjesha mtu unasema siku hizi amegeuka.
Many ministry, you see people, God is testing them, and you see, and you say, oh, these days has changed.
No, hakugeuka, ndio tabia yake.
No, they have not changed. That's their behavior.
Alikuwa yapata cha kumfanya arevele tabia yake.
They have yet to receive what will make them to reveal their behavior. Amen.
Ya kuongea Ukristo ni tofauti na kuishi.
Salvation is different than living.
Unaweza sema
You can talk.
tusiwe na ubaguzi.
Let's not have hatred.
Unajua kuna wengine wakati yeye yuko kwenye mahitaji ndio anajua kufundisha upendo, ndio anajua kufundisha kusamehe, ndio anajua kufundisha hivi.
You know some people, the time they're in need, that's when they know how to teach. That's when they know how to teach to forgive. That's when they know how to teach this.
Lakini ikikuja kwa upande wake, ndugu yangu, walio wengi hawajageuka.
But when it comes to them, beloved, most people, they have not turned.
Waliokutana na Yesu wamegeuka.
Those who have met Jesus, they have turned it.
Mungu anamwambia Musa, waambie walivyo pretend wakati wanakula mana, nitawaona sawa wanaanza kuvuna.
God told Moses, tell them, the time they pretended when they're eating manna, I will see them how they start harvest.
Kuko mithali bwa wanasema,
There is a proverb.
aseme mupe mtu hela ile ujue tabia yake.
Say, give somebody money so you can see their behavior.
Tusimame.
Let's get up.
Mtu
People,
jioni ya leo,
this evening,
jioni ya leo ndugu yangu,
beloved,
jioni ya leo
this evening,
Mungu anamwambia Musa, ni kama vile hapa anasema, ndugu zangu, huko mnaingia,
God is telling Moses, it's like, he said, beloved, where you are going,
msipokutembea, msipodhihirisha kwamba ninyi ni nuru, kwamba nyinyi ni taa, mutaangamia.
if you do not walk, if you don't assure that you are a light, that you are a light, you are going to suffer.
Haijalishi mafungo, haijalishi maombi.
It doesn't matter fasting. It doesn't matter prayer.
Sikiliza ndugu yangu, Mungu hana urafiki.
Listen, beloved, God does not have a friendship.
Urafiki wake uko kwenye neno lake.
His friendship is through God.
Ukibeba neno lake, Mungu anakuwa rafiki yako.
If you carry God will be your friend.
Amen.
Amen.
Mambo yako mengi.
Many things.
Marekani
America,
majea wako, Majeya wa wachawi, majeya wa wachawi, majeya wa magonjwa, majeya, majeya, majeya wa majeya.
There's giants. There's giants of witchcraft. There's giants of witchcraft. There are giants of sickness. There are giants and giants. There's giants.
Maombi ya Eliya, lakini chuki, watu wanatembea, watu wanakumbatiana, lakini wanajaa wengine, wanajaa wengine. Umungu hauko ndani yetu.
Tell them this.
Wema unalipa.
Goodness has price.
Biblia inaniambia Musa alikuwa hana pa kulala, hajui pa kwenda.
My scripture tells me Moses didn't have a place to sleep or going.
Lakini hiki kitendo, watoto wa Yethro walienda kwa baba yao.
But this deed, the children of Jethro went to his father, and the father told them, in this world are there still people like this?
Baba yao akawaambia, kwa hii dunia kungali watu wa aina hii. Mnasema waliowapiganisha ni wanani?
You say, who fought?
Ase wachungaji wa Kimidiani.
He said, the shepherd.
Aliyewasaidia aseme ni Mumisri, sio kabila yenu.
And who helped? He said, he's an Egyptian. He's not your tribe.
Kungali watu wa aina hivi.
Are there still people like this?
Mnaweza kuacha mtu kama huyu?
Can you let someone like this?
Ni watu wako rare hawa.
Those people are rare to find.
Aliwalomba malipo, aliwalomba hivi, aseme alituacha tukaenda.
Did he ask for any payment? He said, no, he just told us to go.
Hawa mtu wa hivi hastahili kuachiwa.
This type of person is not I want to tell you, even those who are you letting go, God will remember.
Nataka nikwambie, hata wenyewe unafanyia wakuache, Mungu atakumbuka. Akaambia watoto wake, mwende mumulete.
And he told his children, go and bring him.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Musa alipata pa kulala na akapewa mwanamke, akapewa na mwanamke, akapewa na mwanamke, akapewa na mwanamke.
Moses found a place to sleep, and he got a wife. And he received a wife. And he received a wife. And he received a wife.
Unajua kwa nini?
Time of God.
Mungu akuvune wakati wake, lakini Mungu asikuache mikono.
May God harvest you on His own time and not to let you in the hand.
Mungu akuone kwamba kuishi kwako kuna thamani, unaishi juu ya ufalme wa mbingu.
May God see that you living has value. You live for His kingdom.
Bwana Yesu Kristo, Mungu muumba wa ardhi na mbingu, e Bwana, umeniwaka niishi mpaka siku ya leo.
Thank you for
Mimi ni Mkristo, nikiwa Mkristo niko au-delà ya kabila, niko au-delà ya chuki, niko au-delà ya chuki, niko au-delà ya rancune, niko au-delà, niko au-delà. E Bwana, haukunipa kuangazia Wakongomani, haukunipa kuangazia Warundi, haukunipa kuangazia Wanyarwanda, haukunipa kuangazia Wazungu. Mimi ni taa ya ulimwengu.
When people are losing hope, then
Situmie maandiko yako kwa avantage yangu tu, lakini nikuangalie wewe Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo, nabariki mkutano mzima, nabariki watu wako. Ninaomba Bwana uturudishe kwenye nafasi yetu ili tuweze kukufuata, ili mataifa, Marekani kuna miungu mingi, Marekani kuna miungu mingi, lakini uliwaambia msifuate hiyo miungu. Acha Bwana wangu tukufuate wewe, Mungu wa kweli. Kwa jina la Yesu nakemea nguvu za giza, mipango ya kuzimu, pepo za wachawi, mikuri na majini. Mungu ambaye aliyemlinda Musa, aliyemlinda Musa mnyumba ya Farao, naomba Mungu akulinde. Mungu wa Israeli, kwa jina la Yesu. Mungu ajitukuze kwenye maisha yako. Mungu akuangalie, Mungu akutendee, Mungu ajitukuze, Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka niseme haya maneno. Jackson alituambia juu ya Baba Dina.
Jackson told us about Baba Dina.
Kilichomfanya